Barabara mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Dope News TV, kwa majina naitwa Ndore Barzake. Ningekuomba unipaze masikio yako pamoja na macho yako, uniadhime na muda wako ili tukae pamoja na tumalize pamoja katika hili nililonalo siku ya leo. Tunaelekea moja kwa moja mpaka kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Majeshi kutoka Kenya, Uganda pamoja na Angola wameshawasili mashariki mwa nchi ya Kongo, na vijana takribani 2000 wameshajiunga na jeshi pande zile za Goma ili kuirejesha amani iliyokuwa ikidhorota kwa takribani miaka 20 sasa. Swali langu kwa siku ya leo ni kwamba unaona amani itarejea kama vile ilivyokuwa awali? Kwa maana imekuwa miezi kadhaa sasa toka rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Tshisekedi kuanza kampeni za kurejesha amani kama ilivyokuwa hapo awali. Kama alivyotoa na hotuba yake katika Umoja wa Kimataifa pale jijini New York, alizungumza kwamba maadui zake anawafahamu vizuri na hakwenda mbali, alitaja majina ikiwemo Rwanda, Uganda na wasaidizi kutoka pande za Marekani. Na hii ni mojawapo ya vitu ambavyo Bwana Felix Tshisekedi akiendelea navyo katika mahojiano yake yote, huwa anataja kabisa adui yake ni nani. Na tunataka tufahamu kwamba katika ziara hizi na katika kazi hii ambayo anaifanya Bwana Felix Tshisekedi atafanikiwa kwa kurejesha amani nchini Kongo. Ikumbuke kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mnamo mwaka 1996 ilianza kupata hitilafu za amani na ukosefu wa amani pande zile za mashariki, tukizungumzia Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini ambazo zilizorota kupata amani kutokana na majirani zetu, tukizungumzia majirani zetu wa pande zile za Rwanda. Katika wiki hizi ambazo zinazokuja hapa mbeleni kuanzia tarehe 20, kombe la dunia litakwenda kuwaka moto pale Qatar, na ni kilio kikubwa sana kwa upande wa Senegal kumkosa mshambuliaji wao mkali sana Sadio Mane ambaye alipata jeraha na hivyo atakosa kuelekea huko Qatar kutokana na jeraha hilo. Na kumbuka kwamba yeye Sadio Mane ndiye aliyekuwa kapteni namba 2 kutoka kule Senegal, na hii itakuwa ni mojawapo ya pengo kubwa sana kwa upande wa Senegal. Na tunataka tufahamu kwamba kwa nini imetokea hivi na maoni yako ni yapi kutokana na hili la jeraha kutoka kwa kuumia kwake Bwana Sadio Mane pale kutoka pale Bayern Munich ambaye alipata jeraha hilo. Ilikuwa ni siku chache tu baada ya tunajua kwamba kombe la dunia linakwenda kuanza hivi karibuni. Tunarudia katika pande hizi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kongo imekuwa, rais wa Kongo amekuwa sana akitetea kwamba anataka amani ndani ya nchi yake, na hivyo alishangaza dunia baada ya kumfukuza ambasada wa Rwanda pale jijini Kinshasa na kumrudisha manyumbani kwao. Yeah. Shirika la Air la Precision Air kutoka pale nchini Tanzania, aina ndege nambari 494 ilipata ajali, iliyopata ajali kutoka Dar es Salaam kuelekea Bukoba. Uchunguzi utakwenda kufanyika na watu kutoka nje, na hivyo ilisababisha vifo vya watu 19 na 26 ndio waliokuwa hai mpaka sasa hivi. Na hivyo uchunguzi utakwenda kufanyika hivi karibuni na itatokea kama ifuatavyo. Na kulikuwa na hayo tu na nilikuwa na hayo tu kama vile pande hizi za Dope News TV, na machache haya yakae kukuhabarisha na ukae pamoja na TV yetu, tutakwenda kukuhabarisha taarifa za habari kutoka duniani kote, na hii itakuwa ni mojawapo ya vipindi ambavyo tutakuwa na kusogezea kila siku hapa hapa Dope News TV.
Usikose kusubscribe YouTube channel yetu, like, share na comment na rafiki zako, ili uwe wa kwanza na uwe unapata habari nzuri sana kutoka hapa Dope News TV. Tukutane tena hapo kesho na mambo yatakuwa mazuri, naamini kila jambo litakuwa sawa sawa kabisa. Kwa majina naitwa Nuri Barazaki na hii ni Dope News TV. Ciao.